Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha sana waandishi wa habari. Niwashukuruni sana kwa ushirikiano ambao mnatupatia sisi jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala kwa ujumla. Leo wito wangu kwenu waandishi wa habari ni kutaka kuhabarisha umma kwamba madhumuni yetu ni kwamba tuko kwenye wiki ya upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Ilala ambayo tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi wa 3 siku hii ya leo, ambao zoezi hili litafanyika katika kata ya Gongo la Mboto. Lakini kilele cha wiki ya upandaji miti kwa jiji la Dar es Salaam au wilaya ya Ilala itakuwa tarehe 4 mwezi wa 4 katika kata ya Kivule. Wiki hii ya upandaji miti ina kauli mbiu ya misitu na ubunifu. Katika wilaya yetu ya Ilala tumedhamiria kupanda miti zaidi ya 1,500,000. Na tutategemea kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, kwa ndugu zetu wa TFS na wadau wengine wengi ambao tunategemea kwa pamoja na kwa ushirikiano tutapanda miti hii zaidi ya 1,000,000. Mpango wetu upo kwamba tunategemea taasisi zetu zote za serikali pia ziende kwenye mpango huu wa kupanda miti. Miongoni mwa taasisi hizo ni shule zetu za msingi na sekondari. Kwenye shule hizi tunategemea kwamba kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu ya wilaya yetu ya Ilala, lakini na kupendezesha jiji la Dar es Salaam, kwamba tunataka pia tutoe elimu kwa watoto wetu wa shule za msingi na sekondari. Hivyo kwa idadi ya watoto ambao tuliokuwa nao zaidi ya watoto 455,000, kila mtoto akipanda miti then mti mmoja, then utakuwa na miti zaidi ya 455,000. Lakini katika wilaya yetu ya Ilala tuna kaya zaidi ya 400,000. Hivyo tunategemea kila kaya kupanda miti mitatu. Hivyo unaona utakuwa na miti zaidi ya 1,200,000, na ukijumlisha ile ya watoto wa shule za msingi utakuta idadi ya miti ambayo tunategemea kuipata. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais ndio champion wa mazingira, na hata tarehe yake ya kuzaliwa tarehe 27 mwezi Januari ameifanya ni siku ya kupanda miti. Hivyo nitoe wito kwa wanailala wote kwa pamoja, twende tumuunge mkono rais wetu katika kampeni yake ya kupanda miti. Yeye ndiye champion wa Tanzania, champion wa Afrika na champion wa dunia. Sote kwa pamoja tuhakikishe tunakwenda kupanda miti hii. Lakini wito kwa wakuu wa shule zote za msingi pamoja na sekondari kuhakikisha tunatoa elimu kwa watoto wetu na kumpa kila mtoto japo mche mmoja aweze kupanda na kuangalia namna gani na kuwa katika kipindi chake ambacho yuko shule. Lakini tunazo taasisi ambazo ni ofisi mbalimbali za kwetu kama halmashauri ya jiji, lakini ofisi mbalimbali za serikali ambazo ziko katika wilaya yetu ya Ilala, tunawasihi na wenyewe waendelee kupanda miti. Lakini wako wafanyabiashara mbalimbali ambao wana mahoteli, wana maduka, wako wana magodown. Tumetoa wito kwamba kila mmoja hakikisha anapanda miti katika maeneo yake. Hata kama una godown, hakikisha unapanda miti kuzunguka godown yako. Lakini miti hii ambayo tunategemea kwenda kuipanda mwaka huu ni miti rafiki. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba tupande miti ambayo ni rafiki. Aina ya kwanza ya miti ya rafiki ni miti ile ya matunda ambayo utapata matunda, lakini pia utapata kivuli na utapendezesha jiji la Dar es Salaam, lakini pia utaboresha mazingira. Lakini aina ya pili ya miti ni miti ile ya korosho. Unaweza kupanda miti ya mikorosho kwenye maeneo, watu wenye maeneo makubwa wakapanda. Lakini pia kuna katika maeneo ya mahoteli na nini, iko miti ambayo ni miti ya maua, miti maua ambayo pia inaweza kutusaidia kuboresha maeneo yetu. Wito wangu wa pili ni kwamba tunayo sheria, ni kwamba mtu huruhusiwi kukata miti ovyo. Unakata miti kwa kuomba kibali, unakata miti kwa kutoa taarifa. Hata mti kama ni wa kwako, lakini unapotaka kwenda kuukata, kwa mujibu wa sheria ni lazima ukatoe taarifa ili upate kibali cha kuukata mti. Hivyo ni wasihi wenye viti wa serikali za mitaa, ni wasihi watendaji, twendeni tukasimamie sheria.
Kuhusu ukataji wa miti, lakini twendeni tukasimamie na kuhamasisha watu kuhakikisha tunapanda miti. Leo hii tunakwenda Gongo la Mboto kuhakikisha kwamba tunapanda miti yetu, na kwa jiji la Dar es Salaam kama nilivyosema hapo awali, tutakuwa na uhakika kupanda miti zaidi ya 1,500,000 na kuendelea. Asanteni sana.